Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS-BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
Ndugu waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali
With me has billion. Has billion.
kuhudumia wanafunzi hasa mabenki yetu ya biashara ambayo yanatoa kwetu. Kwanza nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibuni sana. La pili, ni faraja kubwa kukutana na ninyi katika kuwatangazia, kutumia fursa hii kuwatangazia wanafunzi wetu kufunguliwa kwa vyuo tarehe 1 Juni 2020 katika kutekeleza maelekezo ya serikali yetu ili tuweze kuendelea na masomo. Nitumie fursa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fursa hii ya kuturuhusu kuendelea na masomo. Na sisi upande wetu nitumie fursa hii kusema tumejipanga, na nataka nitumie fursa hii kusema vijana wetu wasiogope, warudi vyuoni, kwa sababu tumejipanga kuhakikisha masomo yanaendelea, lakini wakati huo huo tukizingatia tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya na serikali pia. Sasa kwa hiyo kwa wakati huu niseme tunahakikishia kwamba maandalizi yote yanaenda vizuri na vijana wanatakiwa waanze kurejea kuanzia tarehe ya leo kwa chuo chetu, yani 29 mwezi wa 5 2020. Shughuli za usajili zitaanza rasmi leo na zitaendelea mpaka Jumapili. Kwa wale watakaoshindwa kabisa wataendelea na shughuli za usajili, masomo yakiendelea kuanzia Jumatatu kwa wiki nzima ile. Kwa hiyo atakapokuwa anatoka kwenye kipindi anaendelea na usajili wake, na uhakika wenzetu wa tunaoshirikiana nao benki za biashara nao watatusaidia katika mchakato huo, hasa kuhusiana na masuala ya malipo. Sasa la malipo kwa wale wanaofaidika na mikopo kutoka bodi ya mikopo, nadhani mkurugenzi ataizungumzia vizuri. Lakini mimi ombi moja tu hasa kwa vijana wetu kwenu, vijana wajitahidi kutekeleza yale ambayo yatawahusu, hasa wale wa mikopo. Yanayowahusu ni pamoja na kusaini zile fomu zinazohusiana na malipo yanayowahusu, lakini malipo yale yanayohusu ada ya chuo. Kila mmoja wetu akitekeleza wajibu wake, basi masomo yataendelea. Ni kwa jinsi gani tumejiandaa kwa tahadhari ya ugonjwa wa corona? Chuo Kikuu cha Dodoma kimepokea pia maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya ya namna ya kujikinga na ugonjwa. Na maelekezo haya yametolewa kwa nchi nzima na yamesambazwa, na kwa hivi kupitia serikali ya wanafunzi na sisi tutasambaza, lakini vile vile tutaweka vipeperusho sehemu mbalimbali na hata kwenye kuta, madarasa, ofisi, maktaba na katika mabweni. Sasa katika hilo ni pamoja na kuzingatia usafi. Katika maeneo yote yote tutakuwa na maji tiririka pamoja na sabuni. Kwa hiyo vijana kila mmoja atakumbushwa na atahadharishwa kwamba ajitahidi kuzingatia usafi. La pili ni kuvaa barakoa. Nitumie fursa hii kuwaomba vijana wetu wawe na barakoa zinazokubalika, zinazoweza kuwakinga. Na tatu, pale maji hayakani kwa haraka, basi angalau na vitakasa mikono. Chuo kinatengeneza vitakasa mikono, wanaweza akatumia kwa vitakasa mikono hivyo chuoni au kwingineko ambako inapatikana, na akawa nayo mfukoni akatembea nayo. Lakini pia barakoa. Tumeanza jitihada za kutengeneza, kwa hivi Akishindwa kujipatia chuoni, mahali pengine anaweza akajipatia pia chuoni. Kupitia serikali ya wanafunzi tutaendelea kuhamasisha na tutaendelea kutoa elimu ya namna ya kujikinga.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.